Ndani ya Extra Online TV inaendelea kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutaradadi katika viwanja mbalimbali na katika vilabu mbalimbali barani Afrika pale ambapo tunapata nafasi ya kukujuza. Hivi unajua kwamba kuna mambo yanaendelea katika klabu Wekundu Msimbazi Simba yanawaumiza waliokuwa wengi, viongozi, mashabiki, lakini pia hatuwezi kuacha wachezaji wa klabu hiyo. Hii ni kutokana na kile ambacho aliweza kukisema aliyekuwa msemaji mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Haji Sunday Manara baada ya kumalizana na wale walokuwa wakimsimamia. Lakini kinachoendelea ni kwamba ulistahili kupokea hii zawadi ambapo ni Mo Dewji ukiwa kama mwenyekiti wetu na muwakilishi wa wanasimba wote ndani ya klabu ya Simba Sport Club Tanzania. Niwashukuru mashabiki wetu kwa pamoja na kwa umoja wenu na upendo kwa sisi wachezaji wenu, nashukuru. Niwashukuru sana viongozi wetu kwa juhudi, maarifa na mazingira mazuri waliotuwekea sisi wachezaji ili kuifanya kazi yetu vizuri. Barbara Gonzalez tunashukuru. Mo Dewji pia tunakushukuru pia kwa yote ambayo umeyafanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia asante yetu bosi, tunathamini sana moyo wako na mazingira mazuri ya kazi uliotuwekea bosi, pamoja na bodi yako kwa ujumla. Simba Sport Club kwa umoja wetu na upendo wetu ndio nguzo ya sisi kufanya vizuri zaidi kwa msimu unaokuja. Ni wakati wa kuzidisha imani, upendo na umoja kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu ili tuzidi kupata mafanikio makubwa zaidi kwa msimu ujao. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru wewe Haji Sunday Manara. Nikushukuru kaka kwa kuitumikia klabu yetu na kutakia kila laheri kwa kila jambo kaka mkubwa, nguvu ni moja. Haya yalikuwa ni maneno ya nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba John Raphael Bocco mara baada ya kutokea vitu vingi na mikusanyiko mingi ya maneno ya hapa na pale, lakini pia na ugomvi na mitafaruku ya hapa na pale. Lakini yeye kama nahodha wa klabu hiyo ameweza kuwashukuru viongozi wote, lakini akasisitiza kwamba asipokuwa mchoyo wa fadhila na asipoanza kumshukuru Haji Sunday Manara kwa kile ambacho aliweza kukifanyia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba takriban miaka 7 ambayo amekwisha kuitumikia klabu hiyo. Lakini pia nikiendeleza au nikitazamia kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukisema nahodha huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba John Raphael Bocco kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea, lakini kile ambacho kimeweza kufanyika mara baada ya kumaliza kile ambacho kiliweza kutokea katika klabu hiyo. Palikuwa pana maoni mbalimbali ya watu mbalimbali katika mitandao yake ya kijamii mara baada ya kuzungumza hivyo. Aliweza kusema kwamba usimnyenyekee sana huyo Mo, sio Mungu. Hizo ni baadhi ya comment ambazo naweza kuzipitia katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuandika hivyo. Lakini pia huyu anaitwa Isa Juma namba 10 ameweza kusema kwamba kaka, ujumbe mzuri umemchafua ulivyomtaja shetani hapo mwisho, wakiwa wanamaanisha ni Haji Sunday Manara kutokana na kile ambacho aliweza kukizungumza. Mwingine anasema Dickson Soneliasi amesema maneno mazuri kapteni, maana halisi ya kiongozi. Yote mazuri ila moja tu kumeweka kishingo kwenye shukrani hiyo. Lakini huyu mwingine anasema mwambie Uncle Mohamed aache kudeka na kususasusa. Huyu mwingine anasema ndiyo maana ya kapteni, big up, happy birthday to you. Kumbuka kwamba kwa siku ya jana ilikuwa ni birthday ya nahodha huyo ambaye ni John Raphael Bocco. Mwenyezi Mungu azidi kumpa namba na azidi kumweka kabisa katika kusaidia timu hiyo ya klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini huyu anaitwa Poda Peter anasema kwamba nadhani wewe sio mnafiki, vizuri sana maana hata Haji Manara naye alitoa hamasa sana. Well said brother. Hii ni baadhi ya comment ambazo nazipitia mara baada ya siku ya jana kusherehekea birthday yake na kuweza kuandika maneno kama hayo kuwashukuru wote wale walioweza kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kufikia kile ambacho ni bora zaidi. Hayo yalikuwa ni maneno yake kwa siku yake ya jana kuzaliwa na kuweza kuwashukuru baadhi ya viongozi, lakini pia kutokumsahau Haji Sunday Manara baada ya kile ambacho aliweza kuwafanyia klabu Wekundu wa Msimbazi Simba au kuitumikia klabu hiyo kwa takriban miongo saba ambayo kwa takriban miaka 7 ambayo amekwisha kuitumikia. Lakini mbali na hilo, Haji Sunday Manara hakuweza kuishia hapo. Kama tunavyomjua, mwenye mdomo na mwenye mkono huwa mara nyingi hupenda kuteta kile ambacho kipo moyoni. Aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema hivi: Captain John Raphael Bocco, sorry bro, Hayo ni maneno ambayo alikwisha kuanza nayo jana. Niliwaapisha wengine waseme kitu kuhusu wewe. Mimi nakuona binadamu zaidi kuliko nahodha, na kujua na ninajua thamani yako ambayo always nilisimama na wewe hata pale ulipobezwa. One day na kuona ukifanya makubwa katika soka baada ya career yako. All the best striker John Raphael Bocco, ambaye ndio wewe ambaye ulinifanya niendelee kuipenda klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara mara baada ya John Raphael Bocco kutoa shukran na kumtakia kila laheri aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, aliyekuwa msemaji huyo Haji Sunday Manara katika klabu hiyo. Naweza kurudia tena kwa sababu haya ni baadhi ya maneno ambayo ni makubwa na yana thamani kubwa kama watu wangeyaelewa kwa ufasaha zaidi. Alianza kusema hivi: ulistahili kupokea hii zawadi Mohamed Mo Dewji, ukiwa kama mwenyekiti wetu na mwakilishi wa wanasimba wote Simba Sport Club Tanzania. Niwashukuru mashabiki wetu kwa umoja wenu na upendo kwa sisi wachezaji wenu. Asante. Ninawashukuru pia sana viongozi wetu kwa juhudi, maarifa na mazingira mazuri wanayotuwekea sisi wachezaji ili kufanya kazi yetu iwe nzuri zaidi. Barbara Gonzalez, Mohamed Mo Dewji, pokea asante yetu bosi. Tunathamini sana moyo wako na mazingira mazuri ya kazi unayotuwekea bosi, pamoja na bodi yako kwa ujumla ya Simba Sport Club Tanzania. Umoja wetu na upendo wetu ndiyo nguzo na sisi kufanya vizuri zaidi kwa msimu unaokuja. Simba. Ni wakati wa kuzidisha imani, upendo na umoja kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu ili tuzidi kupata mafanikio makubwa zaidi kwa misimu ijayo. Lakini nipende kumshukuru pia Haji Sunday Manara, ni kushukuru kaka kwa kuitumikia klabu yetu na kutakia kila laheri, kila jambo kaka, kwenye kila jambo kaka mkubwa, nguvu ni moja. Nahodha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba John Raphael Bocco ndio alikuwa maneno yake mara baada ya kile ambacho kimekwisha kuendelea, lakini kikubwa zaidi ni hekima na busara ambazo ameweza kuzitumia mara baada ya kumshukuru aliyekuwa msemaji wake katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara baada ya kile kutokea kwamba hawezi tena kuwa msemaji wa klabu hiyo. Lakini Haji Sunday Manara na yeye amekwisha kumjibu kwamba I'm sorry bro kwa kile ambacho kimekwisha kutokea, lakini hiyo ndivyo sifa ya mchezo na ndio hulka kwamba mtu hawezi kudumu sehemu moja takriban miaka yote, lazima atafute makazi sehemu nyingine. Hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa John Raphael Bocco mara baada ya siku ya jana kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na kuweza kuwashukuru watu wote, na miongoni mwa watu ambao wamekwisha kuwataja katika shukrani zake ni pamoja na mashabiki ambao wamekuwa nao bega kwa bega katika kuendeleza soka la Tanzania na kuikuza zaidi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika kuleta matokeo mazuri. Hiyo ndio sifa ya kiongozi na ndio busara na hekima John Raphael Bocco mara baada ya yote hayo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea. Lakini pia niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu, na wewe ambaye tayari hujafanya hivyo, tuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzileta na kuzipokea zile ambazo ni nzuri zaidi ndani ya Extra Online TV.